Huyu baba ametuuma sana, na alikuwaga mchapakazi tu wa mavibarua ya watu, kufyatua matofali ya watu, yaani imetuuma sana. Ona hivi baba yake anakosa, si angekaa tu angeonyana vizuri.
Kwamba amekufa kwenye pombe. Kwenye pombe mtu huyo hajanywa. Nikaingia mpaka ndani kwa marehemu. Nilipomwangalia hivi marehemu, tulikuwa wawili, mwenzangu akaanza kusema, wewe usimuinue.
Ila mke wake sasa ndo alisema kwamba walianza na ugomvi, manake nilikuwa tumelala humo ndani, baadaye mume wangu akatoka kujisaidia nje. Sasa kule kujisaidia alikuja akawasha nani tochi, akamkuta baba, kumbe tumelala naye hapo kitandani na amenikumbatia. Ndo akasemaje, baba, kumbe una tabia ya hivyo, mbona umemkumbatia mka mwana wako? Akasema baba kwamba sasa utanifanyaje? Ndio ugomvi ukaanzia hapo.
Mlangoni hapo ndio damu zilianzia mpaka chumbani kwake ambako alikuwa amelala kitandani pale. Basi kumwangalia nikaona mguu umevunjika, alafu ana michoro michoro huku mgongoni na kichwani. Wote walikuwa wamelewa kwa sababu historia nzima kwamba walikuwa wanakunywa pombe. Sasa pombe ndio iliyosababisha yote haya.